Mtu apate pesa aweke kwa mfuko, Kenya isonge mbele. Jameni, watu wa Busia, ama mnasemaje? Jameni, watu wa Busia, tumekubaliana? Tumekubaliana. Na hiyo nimesema waziwazi, kwa sababu maneno ya kuharibu mali ya Kenya na kusabotage uchumi ya Kenya, it cannot continue. Lazima tuwe ni watu ambayo tunajiheshimu. Na huyu gavana ananisukuma kila siku, ananiambia hii barabara, ananiambia tufanye hii, ananiambia tufanye hii. Sasa saa zingine mimi nauliza yeye, sasa wewe hii mambo yote unasema, umepanga wale watu ya maandamano wakome wasikuje kufanya hiyo maneno ama namna gani? Jameni, Busia tumekubaliana. Kwa hivyo hiyo kazi yote mimi nataka niwashukuru sana. Na sasa nimesema hivi, tuko na wazee ambao wamefikisha miaka 70, tumesema tutawasajili upya, ndio wale wanyonge kati yetu pamoja na mayatima pamoja na wale walemavu tutawapanga, ndio tuwaweke katika cash transfer, hata na wao waweze kuishi kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Lakini nyinyi vijana wa Busia, mimi nataka mnisikize vizuri. Nyinyi vijana wa Busia, jameni, mimi nawapangia mambo ya ajira. Mimi napanga uvuvi, wale wa kuvua samaki wafanye uvuvi na tuwawekee infrastructure na waendeshe biashara yao. Wale wengine wa county aggregation wafanye biashara yao. Ile ya housing tupange mambo ya affordable housing mupate ajira. Mambo ya soko tupange mupate ajira. Hiyo ndio mpango tuko naye jameni, watu wa Busia. Mkubali tuendelee namna hiyo ama mko namna gani? Tumekubaliana? Tumekubaliana wamama? Tumekubaliana vijana? Mambo ya bodaboda nitaongea, ngojea kwanza. Wewe unaniharakisha, kwani umeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi? Si mimi niko area. Na nikiamua nilale hapa mtafanya nini? Sijui kama tunaelewana. Mambo ya bodaboda mumesikia tumetangaza ya kwamba sasa bodaboda tutabadilisha. Tutawasaidia muwe na bodaboda ambaye inaweza kuwapatia mapato zaidi ya vile mnapata saa hizi. Na tumekubaliana tarehe 1, muangalie tarehe 1 in another 2 weeks tunaanzisha hiyo mpango na tutaleta mpaka ifike Busia, kwa sababu Busia ndio mahali bodaboda ilianzia. Si namna hiyo? Hata ingawaje ilikuwa ya bodaboda ya baiskeli zamani, siku hizi imesonga songa, si ndio? Iko ile. Haya, mimi nataka tuweke usalama jameni, watu wa Busia, sawa sawa. Mimi nataka tuweke usalama na maneno ya watu hapa ati kuna genge ya watu ati Busia ati wanalete fujo Busia, waniangalie kwa macho vizuri. Mambo ya kulete uhasama hapa Busia, hawa watu wote na regional commissioner yuko hapa, mtu yeyote Busia ati analete fujo Busia, ati mpaka ako na sijui police station yake. Mtu kumbafu namna gani ati ako na police station yake ya kufanya kitu gani? Hiyo maneno ikome my friend. Na leo, kuanzia leo hiyo police station wafunge. Sijui kama tunaelewana. Na hakuna mtu atapiga mawe watu hii Busia tena. Na wakijaribu watakutana na sisi. Sijui kama tunaelewana. We don't want violence. Hatutaki vita, hatutaki fujo, hatutaki watu wakulete uhasama. Tunataka hawa vijana wafanye biashara yao, kina mama wafanye biashara yao, kila mtu akuwe na amani afanye biashara yao. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Yes, very good. Na waambie mimi nimesema. Yes, mwaeleze vizuri, mwapashe habari. So nafikiri tumekubaliana na tutatembea pamoja. Sawa Busia? Tumekubaliana tupange mambo ya maendeleo, ama nyinyi mnataka watu watupangie maandamano? Na nimeambia hawa watu wa maandamano, kama kuna mtu Kenya hii anafikiria maandamano ni ya muhimu sana na inaweza kutusaidia sana hiyo maandamano, kabla hajakuja kusumbua hawa vijana, alete bibi yake na watoto wake watupe mawe, tuone kama maandamano hiyo itafika wapi. Mumeona watoto wao wadosi kwa hii maandamano? Ah, bana, hiyo watu wakae kabisa. Bas, mimi niko hapa na mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Mtu ya kusema.